Soko la Kwa Jiwa katika kaunti ya Kilifi limekuwa eneo la ugomvi kati ya wakazi na serikali ya kaunti kufuatia malalamishi ya kupuuzwa kwa mahitaji ya wafanyibiashara. Wafanyibiashara katika soko la Kwa Jiwa wameishutumu serikali ya kaunti kwa kupuuza mahitaji yao ya soko hata baada ya kulipa ada kila mwezi. Wafanyibiashara hao wakilazimika kufanya kazi katika mazingira yasiyopendeza.
Tunalipa ushuru, tunalipa renti kila mwezi shilingi 800, kila mwezi shilingi 800, na hapa hazitoki. Wang'ang'ana kweli, mwanadamu anaishi maisha ya kuteseka.
Hata wageni hawaji tena hapa kwa sokoni kwa sababu soko lenyewe ni chafu. Mfahamu? Parking za magari hakuna. Sasa watu wanalalamika sana, biashara yenyewe zimekufa.
Wafanyibiashara hao wameisihi serikali kutilia maanani changamoto zao kwani zinasababisha kupanda kwa gharama ya bidhaa ambapo wateja wengi wanalalamika na kusababisha kupungua kwa biashara.
Serikali inapaswa kutulipia stima. Tunalipa nini service charge na hatufanyiwe service. Taka zenyewe kusafishiwa hapa hatusafishiwi venye inastahili kusafishiwa. Customer wanalalamika sana, wanalia sana. Unapomweleza aelewe, anashika njia anaenda, anasema heri ikae. Gava tufanyie mpango, wakiteremsha hizi vitu, hali ikiwa mzuri tutasaidika, lakini ikiwa tunaendelea ushuru unaendelea kupanda, mafuta endelee kupanda, hakuna venye tunaenda mbali na hii serikali. Tusaidie.
Mwenyekiti wa soko la Kwa Jiwa amesema changamoto hizi zilipuuzwa baada ya kuwasilishwa kwa serikali ya kaunti. Amewahakikishia wafanyibiashara hao kuwa atatafuta suluhisho mwafaka kuhusu changamoto zao kwa ushirikiano na serikali ya kaunti.
Na kile nasema ni soko iko na watu wengi, tuko about 400 members ama 300 members, so ni wengi katika vibanda. Na ukiangalia vibanda vingi sana biashara imeenda chini. Vibanda vingi ukiangalia watu ni kazi kama imeisha. Kuna mambo mengi sasa hivi tunastahili tufanye kwa ajili ya ile upungufu wa soko.
Wafanyibiashara wa soko la Kwa Jiwa wameitaka serikali kutatua shida zao na kuendeleza soko hili ili waweze kuendeleza biashara na kupata mapato. Mariam Bashir, Runinga ya Ebru.